Dad.
Mwalimu njoo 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 bini mjeje njoo.
Godi, Godi umebaluza ndugu yangu.
Ah, simama vizuri, sogea hivi.
Unabaluza ndugu yangu Fumau.
Lile pira la leo linaitwa gusa achia twende kwao.
Tukachukue vumbi la.
Sasa lile vumbi utaniwekea kwenye shairi, usisahau. Yaani kwenye shairi lako hakikisha vumbi la Kongo lipo.
Ulikuja nalo?
Nifikirie. Basi wamelipata.
Wametuletea wale, alafu tukawatumia wao.
Ndio.
Wameleta wenyewe vumbi.
Tulia basi.
Kwanza ngoja kwanza mamoja. Hivi kwanza ndio.
Fumau, kwenye shairi lako nataka nini?
Vumbi la Kongo liwepo.
Kwenye shairi lako kuna birthday ya mama.
Ndio.
Mama huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, si tuliwahi kuwa na baba wa taifa. Rais wetu wa kike ndio huyu wa kwanza. Huyu ndio mama wa taifa. Usisahau kumdumbukiza mama.
Sasa.
Asante kwa kutugea milioni 15. Hela nyingi ile.
Bilioni, bilioni.
Milioni 15.
Tupe freestyle.
Ukijumlisha jumlisha na zile tulotoka nazo kule 85, sasa tuna milioni 100 ya mama.
Bas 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 bas. Utawaua.
Hebu tuanzie hapo.
Wananchi, haya twende.
Naam.
Limepigwa mpira msongo, TP Mazembe tumewapasua, tumelipaka vumbi la Kongo, goli tatu zimeingia.
Oh, vumbi la Kongo wame vumbi we, vumbi la Kongo goli tatu zimeingia,
Tumelipaka vumbi la Kongo, goli tatu zime. Hii Yanga so uongo, si mpira
tunajua
gusa njia twende kwao, Mazembe kaya kanyaga.
twende kwao.
TP Mazembe wamekutana na gusa njia twende kwao, wamebaki wanashangaa na uwanjani wao wanakuja kueleana, washakula tatu bao.
Twende kwao, kwa wao ana chakula chuma tatu,
Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo.
kelele kidogo.
Akianza namba 9 ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Naam, anazitikisa ni Clement Mzize. Fumau,
Nalia Godi.
Fumau, hebu rudia hapo kwa Mzize.
Akianza namba 9 ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Sima awalize. Anazitiki ni Clement Mzize. Wewe unajua huyu akati anamtaja Mzize nikalikumbuka lile bao la Kijerumani.
Udadeki.
Unajua nyinyi huyu Mjerumani mlikuwa mnahisi kama Mjerumani wa mchongo kwa sababu anaitwa Saidi.
Kumbe ana unasaba na Adofu.
Ule mshoti wa Mzize Ujerumani liliwahi kufungwa na mtu mmoja anaitwa Bastian Schweinsteiger.
Ungira duli.
Goli la Mzize.
Bastian Schweinsteiger.
Alio.
Mita 200. Mwanaume anakamua mshuti.
Bwana, mita 200 hapa na wapi Godi? Mita 200 bwana.
Shuti lile laiti kama angekuwepo marehemu
Hapa na Kongo. Marehemu nani?
Mwalimu Kashasha.
Ilipigwa hatari nyuma kabisa, mita 200 kutoka kwako Godi. Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Ulikimbia kwa spidi. Mwalimu Kashasha uko wapi? Mzize umenikumbusha mbali mimi.
Godi Mzize leo amewapa raha sana eh?
Wallahi kesho asubuhi wanayanga wenzangu tuamkie dukani kwa Mzize tukanunue nguo.
Tuamkie dukani kwao. Hata kama una wewe njoo.
Kwenda kufanya show.
Yaani wewe ukikuta vest wewe unavaa XL, umeikuta XXL nunua. Utaenda kupunguza nyumbani.
Sio vesti tu, hadi boxer.
Ukikuta jinzi inavaliwa na JB, alafu wewe mwili wako kama mimi, au jinsi kama anavaa Mzalamo, lakini wewe mwili wako kama Fumau, nunua.
Vua. JB wapi? JB. Salamu. Unataka kuchukua kofia haikai kama kichwa.
Cha Kisugu wewe nunua.
Nunua. Tavaa hivyo hivyo.
Huyu Mzize ana hatari wewe.
Wewe.
Ujue huyu Mjerumani, huyu Mtanzania au Ivory Coast.
Sead Ramovic.
Huyu kocha hafai. Huyu kocha kwa staili anayoenda nayo atawaua madunduko. Ujue unaona yale mawe yale.
Shapata hofu.
Ujue lile goli nyinyi mmeliona kweli vizuri nyinyi.
Goli la nani ba?
Mzize kachukua mali huku akatani, akasogeza mali, wakajua anapewa fullback ya huku. Ai ai ai.
Kumbe mtoto akili imewaza kule mbele.
Ai ai ai.
Afu wewe unamjua kilainishi pale alikuwa anafanya Zuzu Pacome.
Huyu ujue huyu Mjerumani katengenezea Messi Tanzania. He.
Oye, anafanya anachotaka.
Messi alikuwa live leo. Katumiwa linki ya hii mechi kamwangalia Zuzu akasema, ehe.
Oye wanangu, hapa tuwasomeni watu.
Wasomewa kina nani?
Watu ambao hawaji mpirani kwenye mechi za Yanga wanatususia mechi, tunabaki sisi wenyewe, viti vinakopa vinaonekana.
Aibu sana.
Yaani hao wana Yanga ambao wako nyumbani wanakosa hii burudani ya gusa achia.
Timu inafanya hivi. Kabisa. Twende kwao.
Wanangu tuwasomeni. Ao wanakosa burudani hao, wanakosa lao.
Wamekosa kuona goli la Mzize live.
Ao
Hawajamuona Pacome alivyokuwa anafanya.
ao ao.
Hawajamuona Ramovic aliposhangilia.
Azizi je?
Hawajamuona Azizi alivyokuwa anapiga mipasi njiani. Ao. Yaani hawaji mpirani, tuwazomee tena. Ao. Hawaji mpirani wanategea. Ao. Wanakosa raha ya Yanga. Ao. Unaangalia mpira kwenye TV mpaka leo gusa achia.
Twende kwao.
Unaangalia kwenye kileo.
Msimu huu kuna zawadi yoyote ambayo labda mmemwandalia Stefano Aziz Ki?
Takiwa uje uwanjani.
Tumemwona leo licha ya kitu ambacho ameonyesha, lakini leo ametupia kambani leo.
Azizi amerudi kwenye fomu yake, na ndio maana mimi nilimuelewa sana Lydia Ucho pale KMC. Ile siku ambayo ilipatikana penalty, alafu Pacome akataka kupiga Ucho akamwambia subiri kwanza. Huyu Stefano huyu akifunga leo hapa atarudi kwenye momentum nzuri ya kufunga. Na kweli alivyofunga ile penalty, Azizi leo amekuja kuscore kwenye Champions League. Sio kuscore tu. Azizi alikuwa na kiwango kizuri sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi kiwanjani za magoli, lakini ameassist vile vile na akafunga na bao. Kama ukitaka kumchambua man of the match kwa dakika alizocheza, pia anastahili kuwa man of the match kama ambavyo performance ya Mzize ilivyokuwa, ya Pacome ilivyokuwa, lakini performance ya Djigui Diarra ilivyokuwa.
Kibwana Shomari ndugu yangu.
Ay.
Kwa moto mtoto huyu.
Yanga mkisema tuichambue hapa tunakesha.
Labda hawajategemea leo.
Mpumelelo
Dube
Bwana hawajategemea leo.
Sasa hapo ya Okwasi hayupo, Max Nzengeli hayupo, Chama.
Hayupo. Chama.
bado yupo nje.
Chama baba, Chama hayupo.
Oya, ligi mwezi wa ngapi narudi?
Mwezi wa tatu.
Nani kaweka huko?
nani?
Ah!
Nani?
Mwezi wa tatu bana goli.
Hadi kero yani, hadi kero yani.
Nani tena huyo mbona?
Uko mbali Godi.
Ndio
Mnakasirika nini?
Raha tutazikosa sisi jamaa.
kwanza tarehe 4. Ah, leo ndio kwanza.
Tupige magoti kuiomba bodi ya ligi.
Tunakosa raha ya Yanga.
Jamani, bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi, ligi irudi.
Bodi ya ligi tunaomba ligi irudi, hatuwezi wana Yanga sio tu wana Yanga, wa Tanzania hawawezi kuisha bila burudani Yanga, hawawezi kuisha.
Tunavumiliaje burudani? Almas Kasongo, ligi mpaka mwezi wa 3 kweli?
Neno hayo goli.
Hizi raha sisi jamani, mbona raha hizi mnataka kutunyima? Kosi tunasubiri mpaka.
Tusubiri mpaka mwezi wa 3.